Majina mimi naitwa Hesbon Peter Mwera. Ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation inayomiliki na kuendesha chuo cha Tarime Vocational Training College. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa wakuu wa vyuo vya ufundi kanda ya Ziwa. Leo hii tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2023 tumekuwa tuna zoezi ambalo ni utamaduni wa chuo chetu cha baada ya kuwatuma vijana kwenda field, mazoezi ya vitendo katika mikoa tofauti tofauti. Zaidi ya vijana 150 wamekwenda mazoezi ya vitendo miezi miwili mpaka mitatu, na sasa wamerudi. Katika kurudi tumekuwa tuna utaratibu, wanatuletea ripoti. Katika ripoti yao mambo muhimu wanayoyagusishia ni kutuelezea yale mambo waliojifunza wakati wakiwa wako field, lakini pia wanatuainishia changamoto ambazo wamekutana nazo katika mazingira yao ya kazi na ushauri wao upande wa chuo na upande wa kule wanakokwenda kufanya field, pamoja na mapendekezo mengine. Kwa hiyo nipende kuomba vyuo vingine vyote vya kanda ya Ziwa pamoja na Tanzania kiujumla wawe na utaratibu wa namna hii katika vyuo vyetu hivi vya ufundi wa kufanya presentation za vijana wanaotoka field. Hii inawasaidia wengine kujifunza mengi mazuri kutoka kwao na hata kujua ni maeneo gani mazuri wanayoweza kwenda kufanya field. Lakini pia nipende kuomba na kuiomba serikali, tumekuwa tuna tatizo la tehama katika vyuo vyetu hivi vya ufundi, na tunaipongeza serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuliona tatizo hili na sasa kwenda kuhakikisha kwamba anaondoa tatizo hilo. Kwa hiyo wakati shule za sekondari zinakwenda kupewa kipaumbele, na vyuo vyetu hivi vya ufundi navyo pia viweze kukumbukwa katika kuunganishwa katika mfumo wa namna hiyo. Taasisi yetu hii ya Profesa Mwera Foundation pamoja na kuwepo katika zoezi hili, lakini tuna program tunazozifanya kwa kushirikiana na TAMISEMI, na tumepewa kibali cha kufanya kazi nchi nzima na makatibu tawala wa mikoa yote ya Tanzania bara. Kazi yetu kubwa tunayoifanya, tunahamasisha, tunatoa tuzo kwa wanafunzi na walimu wanaofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ya darasa la saba, kidato cha nne pamoja na kidato cha sita. Hata mwezi wa tatu tarehe 20 tulitoa tuzo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya katika nchi yetu, hasa katika sekta ya elimu. Na nipende pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda kwa kutuita sisi wadau wa elimu wa shule za private na kutupatia maono na mtizamo wake namna anavyokwenda kuboresha hii elimu. Lakini nipende kumpongeza zaidi kwa kuamua kuanzisha haya mafunzo ya amali, mafunzo ya ufundi, ili kijana anapomaliza kidato cha nne atoke akiwa ana ujuzi utakaomwezesha kujiajiri anapomaliza kidato cha nne. Nipende sana kumpongeza, na nipende kumpongeza pia kwa kutoa mikopo katika ngazi za diploma, na nipende kumuomba aendelee kuangalia hata hivi vyuo vyetu vya ufundi, hawa vijana wanaosoma ngazi ya cheti na wao pia siku moja waje waweze kuwezeshwa kupewa mikopo ili kuwawezesha kufikia malengo yao. Taasisi kama taasisi tunasaidia vijana yatima wanaotoka katika mazingira magumu, hao tunawasomesha bure. Haya mafunzo ya ufundi tunayomfundisha kijana yanamwezesha kijana kupata ujuzi utakaomwezesha kujiajiri yeye. Kwa sisi tunaandaa vijana waweze kwenda kujiajiri. Mtu mathalan amesoma fani ya ufundi umeme, hahitaji kwenda kuajiriwa ili kuanza kazi. Hii akitoka fani yake na fundi yake ya umeme, hata akifika sehemu akichukua kipeperushi aandike fundi umeme, aweke namba ya simu, apite hata mjini kote anabandika kwenye nguzo za umeme sehemu gani anabandika, anabandika. Hawezi akakaa siku nzima ikapita pasipo kupigiwa simu, bana fundi huko sehemu gani, njoo unirekebishie. Kwa hiyo muda mwingine ajira zipo, sema kifikra tumeshafungwa kwamba ajira ni lazima zitolewe na serikali. Hapana, sasa tunakwenda kuisaidia serikali. Ndio maana tupo wadau kama sisi ambao sasa tunatoa haya mafunzo yatakayowezesha vijana kujiajiri. Lakini pia unakuta wengine hawana mtaji. Mathalan kuna fani nyingine ambazo zinahitaji uwe na mtaji ili uweze kujiajiri. Sasa hii serikali na yenyewe kupitia katika vyombo vyake vya ajira imekuwa ikitangaza nafasi tofauti tofauti za ajira ambapo vijana wamekuwa wakiomba na wengine wanafanikiwa na wengine wameomba katika sekta binafsi.
Na wamefanikiwa kupata kazi. Kwa hiyo wakienda kule wanafanya kazi, wanapata mtaji. Wakishapata mtaji, wanajiajiri wao wenyewe. Kijana akijiajiri na yeye anaajiri kijana mwenzake. Kwa hiyo tukiweka fursa za ajira kwa vijana, tutakuwa tumeongeza fursa kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania wanaokuwa wanahitimu masomo. Na sisi pia tumeendelea kuboresha kwa kuzidi kuongeza vifaa. Na mimi nipende kuomba serikali iweze kutuondolea kodi ya hivi vifaa vya ufundi ili watu tuweze kuvipata kwa bei ambayo ni nafuu, itakayotuwezesha vyuo vyetu vya ufundi kuji-equip na vifaa vya kutosha, kwa sababu vyuo vya ufundi ni vifaa. Sasa na hivi vifaa na vyenyewe navyo pia ni gharama. Lakini pia nipende kushauri serikali, kuna vifaa ambavyo teknolojia yake imeishapitwa, lakini kwenye mtaala bado tunaelekezwa tuendelee kuvitumia kama typewriter kwenye somo la sekretario. Typewriter imeshapitwa na wakati. Hata vijana wakisoma wakimaliza hakuna sehemu wanaenda kutumia typewriter katika mazingira yao ya kazi. Kwa hiyo tungependa kuomba serikali iweze kupitia mitaala ya vyuo vya ufundi na kuondoa vile vifaa ambavyo vimeshapitwa na wakati, ambavyo vijana wakisoma wanaviacha chuo, wakienda kufanya kazi hawakutani navyo katika mazingira yao ya utendaji wao wa kazi. Na sisi kama taasisi, hili swala tumekwisha lianza kutoka zamani la kuhamasisha haya mafunzo ya ufundi kwa vijana na kutoa haya mafunzo ya ufundi kwa vijana. Mathalani sisi hapa Tarime tumeanzisha mpango wa kusaidia vijana wa Tarime kusoma chuo bure, na tumeanzisha huu mpango kutoka 2019 na unaisha na mpaka sasa tumekwisha saidia zaidi ya vijana 4,000 ambao wamepata mafunzo ya ufundi stadi bure hapa chuoni kwetu. Na huu mpango unaendelea. Lakini pia tumekwenda kuanzisha pia mpango wa kusaidia wakina dada waliokatisha masomo kwa sababu ya ujauzito na baada ya hapo wakajifungua. Mheshimiwa Rais aliwasapoti kwamba warudi mashuleni, na sisi kama wadau hasa kupitia taasisi ya Profesa Mwera tumetoa fursa kwa wale wote waliokatisha masomo waweze kuja katika chuo cha Tarime Vocational Training College na kupata mafunzo hayo bure. Huu mpango tumeweka ni nchi nzima ya Tanzania. Kwa sisi tunapokea dada yoyote aliyekatisha masomo kutoka mkoa wowote ule wa Tanzania. Sisi hapa tunawasaidia kusoma na kupata haya mafunzo bure yatakayowawezesha kujiajiri au kuajiriwa na kukabiliana na changamoto za
Mtu unaweza ukajiajiri ama ukaajiriwa. So inatupa fursa kubwa sana vijana. Tukishajifunza masuala ya umeme, kijana huwezi ukakaa nyumbani. Majumba yanajengwa kila siku, viwanda vinajengwa kila siku, kuna changes za umeme zinatokea katika majumba, kuna changes za umeme zinatokea viwandani. So ningeomba vijana waibuke kusoma fani ya umeme.
Wito wangu kwa wanafunzi ambao hawajaenda field na wanategemea kwenda field, cha kwanza wanatakiwa wajiamini, maana kama hujiamini huwezi ukamwongoza mgeni yeyote. Na cha pili, lazima mwanafunzi aweze kujua lugha ya Kiingereza, ambayo hiyo lugha ya Kiingereza inafanya hata kama mtu hajui Kiswahili unatumia lugha ya Kiingereza.
Ni kozi ambayo tunajifunza vitu vingi kulingana na nchi inavyozidi kwenda. Mfano, tunapojifunza vitu vingi katika kompyuta, ni sehemu mbalimbali tunakutana, huwezi ukafanya kazi bila kutumia kompyuta. Tunachoomba serikali kwa ujumla pamoja na kwa Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuboresha mifumo na upatikanaji wa ajira kwetu sisi.